Ameongoza sherehe ya kuwaapisha mawaziri waandamizi 50 kuhudumu katika wizara mbalimbali licha ya bunge la kitaifa kukataa kuwapiga msasa mawaziri hao likihoji kuwa orodha iliyowasilishwa na rais ilikiuka misingi ya sheria. Katika hotuba yake baada ya kiapo hicho, rais amewataka mawaziri hao kufanya kazi kwa heshima na uadilifu mkubwa na kuwahudumia Wakenya wote bila ubaguzi. Henry Tende ametuandalia taarifa hiyo.
I, Dennis Njue Itumbi.
I, Bishop Margaret Wanjiru.
I, Wilson Sossion.
Mmoja baada ya mwingine, mawaziri waandamizi walioteuliwa na Rais William Ruto walilishwa kiapo mbele ya kiongozi wa nchi katika sherehe iliyoandaliwa ikulu ya rais mapema Alhamisi.
Being appointed a Chief Administrative Secretary.
Do swear that I will
obey, respect and uphold this Constitution of Kenya.
So help me God.
Licha ya bunge la taifa kukataa kuwapiga msasa kwa msingi kuwa orodha iliyowasilishwa na rais ilienda kinyume na katiba, Rais William Ruto aliwapa idhini mawaziri waandamizi wote 50 kuchukua nyadhifa muhimu katika wizara mbalimbali. Katika hotuba yake baada ya kiapo hicho, rais akiwataka mawaziri hao kufanya kazi kwa bidii na uadilifu na kuwatumikia Wakenya wote bila mapendeleo au ubaguzi wowote ule.
You have sworn to serve the people of Kenya and the Republic of Kenya. I didn't hear anybody swear to serve their families or villages or communities or counties. I do expect each and every one of you to serve the people of Kenya in their entirety and the Republic of Kenya.
Aidha, kiongozi wa taifa amepigia upatu mfumo wa uchumi wa bottom up, akiwarai mawaziri waandamizi kuwa mchango ali katika azma yake ya kuleta mabadiliko katika uchumi unaozidi kuzorota.
Now with a fully constituted government, there is absolutely no reason why we cannot, with speed and haste, deliver on the bottom-up economic transformation agenda upon which our administration was elected.
Rais Ruto vilevile akimkejeli kinara wa Azimio Raila Odinga kwa kuitisha maandamano dhidi ya serikali yake. Ruto amehoji serikali yake ndiyo yenye nafasi ya kipekee ya kufufua uchumi na kusema tayari ameanzisha mikakati ya kubadili mwelekeo wa nchi kiuchumi, akiratibu baadhi ya miradi serikali inaendeleza katika kilimo, ujenzi wa nyumba nafuu na mkopo wa hasla, miongoni mwa miradi mingine inayolenga kuboresha maisha ya mwananchi wa kawaida.
We have rolled out a comprehensive plan on housing that is targeting 200,000 houses every year, 600,000 jobs every year, and many enterprises that will be engaged in that process, even as we provide decent homes and allowing more Kenyans to be homeowners in our country.
Henry Tende, Look Up TV.